Tena katika chaneli yetu, na leo tunaenda kujifunza somo la msingi sana katika mahusiano, somo la msingi sana katika maisha ya mahusiano, iwe ni mahusiano kabla ya ndoa ama mahusiano baada ya ndoa. Hili somo ni la muhimu sana kwa sababu wengi wamekuwa wakiniuliza swali nimechoka, nimemchoka mwenzi wangu, nifanye nini? Nimemchoka, nimemchoka. Imekuwa ni kauli kwa wenzi kwamba inafika sehemu unaona anayoyatenda mwenzi wako au anayoyafanya mwenzi wako katika ndoa ama katika mahusiano yamekufikia ukomo, na sasa umefikiwa mwisho, umechoka, umemchoka, umechoka na tabia yake. Na hii ni changamoto kubwa, lakini hii changamoto huwa inaletwa na changamoto zingine, haiji yenyewe kama ilivyo. Mtu hawezi akamchoka mtu pasipo na sababu, lazima kuna sababu ya msingi. Na katika kipindi hiki tutaenda kuangalia na tutaenda kujifunza kwa nini hili linatokea na suluhisho lake pia ni nini. Basi kwa kuendelea tuelewe kwanza kwa nini watu wanachokana ndani ya mahusiano. Sababu kubwa ni kutokuelewana. Kutokuelewana. Na kutokuelewana ni kwa namna ipi? Yaani kuto kumuelewa mwenzi wako ama kuto kukubaliana na mwenzi wako namna alivyo. Kumuelewa na kukubaliana ni vitu ambavyo vinaendana. Huwezi ukamkubali mtu ambaye hujamuelewa na huwezi ukamwelewa mtu ambaye hujakubaliana naye. Hivi ni vitu ambavyo vinaendana. Kwa hiyo unawezaje kumuelewa mwenzi wako ama unawezaje kukubaliana na mwenzi wako? Hilo ni jambo la msingi sana katika hatua ya mahusiano. Tutakuja kujifunza katika kuanzisha mahusiano mambo ya msingi, nguzo kuu tano, na mojawapo ni kufahamiana, ni kutambuana, kuelewana. Unajua, unapomwelewa mtu na unavyoifahamu tabia yake, inakupa urahisi wa kuchagua yapi ukubaliane nayo na yapi uyapuuzie, yapi ujitahidi kumwelewesha ili ajifunze, na yapi ni tabia yake. Hivyo vyote lazima ujifunze kwamba kuna hulka ya mtu lazima uielewe, kuna tabia ya mtu lazima uelewe. Wakati fulani tunasema nimechoka kwa sababu ya jambo fulani ambalo limekuwa likijirudia mara kwa mara na wewe hujakubaliana nayo. Na pasipo kuelewa kwa nini linajirudia, huwezi ukakubaliana na huyo mtu. Kwa jambo la msingi katika hichi kipindi ni kuelewa haya mambo mawili. Unawezaje kukubaliana na mwenzi wako na unawezaje kuchukuliana naye? Haya ni mambo ya msingi. Lakini kumbuka, jambo la msingi, ikiwa ni mahusiano kabla ya ndoa, zingatia kuna mambo ya kukubaliana nayo na mambo ambayo sio ya kukubaliana nayo. Kuna mambo ya kuchukuliana nayo na kuna mambo ambayo sio ya kuchukuliana nayo. Hayo ni mahusiano kabla ya ndoa, kwa sababu ni rahisi mno kuvunja uchumba ama kuvunja urafiki kabla ya ndoa kuliko kuivunja ndoa. Ukishaingia ndani ya ndoa, kitendo cha kuvunja ndoa ni kuweka dosari nyingine katika wadhifu wako, yani katika wadhifu ulionao. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuelewa haya marekebisho tunayoyazungumza ama haya makubaliano tunayozungumza ni yale makubaliano ambayo unaweza ukayakubali juu ya tabia ya mtu ama juu ya hulka ya mtu pasipo kukuletea madhara iwayo yoyote. Ukishagundua mtu ana tabia fulani, tutajifunza mbeleni, ana tabia fulani katika uchumba, hizo tabia sio za kuzipuuzia, tunaita bendera nyekundu. Ukishaona bendera nyekundu inapepea ndani ya mahusiano, kuna dalili, ukishaziona hayo mahusiano sio ya kuendelea nayo. Lakini unapokuwa ndani ya ndoa, kuna dalili zinatokea ambazo hizo zinakuwa ni tabia unazopaswa kujifunza kukubaliana nazo. Ndani ya ndoa, jambo la kwanza tuliguse hili. Unapoingia ndani ya ndoa, unapokuwa katika mahusiano, ni lazima utambue nafasi yako. Nafasi yako. Ni lazima utambue nafasi yako. Hili jambo limeanza toka mwanzo Mungu alipomuumba mwanadamu, na ndiyo maana akasema mwanamke na mwanaume. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo lazima utambue nafasi yako katika mahusiano. Wewe ukiwa ni mwanamke katika mahusiano, nafasi yako ni ipi? Wajibu wako ni upi? Ni yapi unaopaswa kuyafanya katika mahusiano kama mwanamke ili kuyaboresha mahusiano yako. Lakini pia kama mwanaume, ukishakuwa katika mahusiano ni lazima ufahamu, ni lazima utambue. Haya sio mambo ya kupuuzia kwamba wewe kama mwanaume ni mambo yapi unayoyapaswa kuyafanya ukiwa ndani ya mahusiano.
Maana mwanamke anavyoingia na mwanaume kwenye mahusiano, kuna mambo anayoyategemea yeye kama mwanamke kwa mwanaume. Vivyo hivyo kwa mwanaume. Mwanaume anapoingia katika mahusiano na mwanamke, kuna mambo ambayo mwanaume anayategemea kuyapata kutoka kwa huyo mwanamke. Asikudanganye mtu kwamba kuna mahusiano ambayo hayana mategemeo. Yaani mtu anaingia katika mahusiano akiwa hana kitu chochote kichwani. Kuna kitu ambacho anakitegemea, iwe ni sasa ama mbeleni. Sasa katika hii nyenzo ya kwenda kukitafuta hicho kitu, ni lazima utambue nafasi yako kwanza. Maana huwezi ukakubaliana na mtu ama ukakubaliana na tabia ya mtu ikiwa hujui nafasi yako katika hiyo taasisi uliomo. Ndoa ni taasisi kama taasisi nyingine, tutajifunza kwa nini tunasema ndoa ni taasisi. Kwa hiyo huwezi ukakubaliana na huyu mtu ikiwa wewe mwenyewe hujui nafasi yako. Yaani inamaanisha huwezi ukakubali kumtii ama kumheshimu mume wako ikiwa hufahamu nafasi ya mke ndani ya nyumba, au hujifahamu wewe kama mwanamke. Je, ni wajibu wako kutii ama kutokutii? Heshima yako kama mwanamke unapaswa. Kwa jambo la msingi ni lazima uitambue nafasi yako, na kwenye kuitambua nafasi yako ndipo tunapokuja kwenye kipengele cha kujitambua wewe mwenyewe. Mwanamke unapaswa ujitambue. Mwanamke kama mwanamke, wewe ni mwanamke, una nafasi gani ndani ya mahusiano? Wajibu wako ni upi? Majukumu yako. Haya mambo yote tutajifunza. Maana kuna tofauti kubwa sana kati ya majukumu na wajibu. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kuna majukumu ya mwanamke na kuna wajibu wa mwanamke ndani ya mahusiano. Kuna majukumu ya mwanaume na kuna wajibu wa mwanaume ndani ya mahusiano. Usichanganye hivyo vitu. Yaani hivyo vitu usivichanganye kabisa. Wajibu wako na majukumu yako ni vitu viwili tofauti. Kuna mambo ambayo ndani ya ndoa ama ndani ya mahusiano unapaswa kuyafanya wewe tu. Hapaswi kuyafanya mtu mwingine. Akiyafanya mtu mwingine, hiyo ni dalili ya mahusiano kuanza kufa. Tutajifunza huko mbele. Kwa hiyo jambo la msingi katika klipu hii ama katika video hii ni kukufahamisha ya kwamba ili kusalimisha mahusiano yako, kusalimisha uchumba, kusalimisha urafiki, kusalimisha ndoa yako, ni lazima ujitambue wewe binafsi kwanza. Usiteseke kwanza kumfahamu mwenzako, hapana. Haitakusaidia kwanza. Anza kujifahamu wewe. Jifahamu changamoto zako, jifahamu madhaifu yako, jifahamu mapungufu yako, na jifahamu ushujaa wako au jambo ambalo unaweza ukalifanya bora zaidi. Jifahamu, anza kujichambua wewe mwenyewe, ili uwe na uhakika ya kwamba mtu huyu ninayekuwa naye, je, atanikubali? Wengi huwa wanasema unikubali kama nilivyo, nikubali kama nilivyo, lakini hata alivyo hajijui. Yaani anataka mtu amkubali kama alivyo, akiulizwa wewe ukoje, hajijui alivyo. Kwa hiyo kabla ya kukubaliwa na mtu kama ulivyo, hakikisha unajifahamu. Yaani kama wewe ni mbea, hakikisha unajifahamu kwamba wewe ni mbea. Na ujue mimi tabia yangu ni umbea. Kama wewe ni mchoyo, jifunze na ujifahamu kwamba mimi ni mchoyo. Hii tabia yangu kweli ya uchoyo. Hivi jamaa atanikubali kama nilivyo? Ama huyu binti atanikubali kama nilivyo? Kama wewe ni mimi, jifahamu. Kama wewe ni muongo, jifahamu. Kama wewe ni mwizi, jifahamu. Kama wewe ni mtu ambaye hupendi maendeleo ya wengine, jifahamu. Anza kujichambua. Kuna tabia ambazo huwezi ukajifahamu wewe mwenyewe, hilo linafahamika, na kuna tabia ambazo utazifahamu wewe peke yako, utaziona kabisa hizi ni tabia zangu. Mimi nina hasira sana, mimi ni mcheshi sana, mimi ni mzungumzaji sana. Hizo ni tabia ambazo wewe kama mwenyewe unaweza ukazifahamu. Lakini pia kuna tabia ambazo utazisikia kutoka kwa watu wengine. Jinsi ulivyo utajisikia. Kuna kitu ambacho tunakisema, penda kupata mrejesho wa maisha yako kutoka kwa watu. Haijalishi ni mrejesho wa namna gani, ni mbaya, ni mzuri, wewe pokea akili za kuambiwa, utachanganya na za kwako. Alafu utazipima kwamba hii kweli ni tabia yangu ama nimesingiziwa. Jifunze. Ukishajifahamu wewe peke yako kwanza, itakusaidia mno unapokuwa ndani ya mahusiano kukubaliana ama kukubaliwa na yule mtu ambaye upo pamoja naye.